Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Mfahamu Saido Ntibanzokiza, anaitwa Ntibanzokiza. Saido Ntibanzokiza aliyeletwa duniani Mei Mosi mwaka 1987 huko Bunjumbura, Burundi. Ana umri wa miaka 33, nafasi yake ndani ya uwanja ni winga. Kwa sasa ni mali ya klabu ya Yanga ambayo inanolewa na kocha mkuu Cedric Kaze ambaye naye ni raia wa Burundi. Alisaini dili la miaka miwili kutumika ndani ya Yanga akiwa ni mchezaji huru, ila alikuwa anafanya mazoezi na timu yake ya zamani Vital'O aliyocheza msimu wa mwaka 2003 hadi 2015 na alicheza jumla ya mechi 67 na kutupia mabao 44. Mabosi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, walimuona nyota huyo alipokuwa na timu ya taifa ya Burundi, ambapo kwenye mchezo wa kirafiki alimtungua David Kisu akiwa nje ya 18. Uwezo wa Ntibanzokiza pia umekuwa ni mkubwa ndani ya timu ya taifa ya Burundi, ambapo akiwa amecheza jumla ya mechi 22 tangu mwaka 2010 ametupia mabao 11. Winga huyo msimu wa mwaka 2006 hadi 2010 alicheza pia timu ya NEC ya Netherlands ambayo ina uwanja wa Gofa Stadium wenye uwezo wa kuchukua jumla ya watazamaji 12,500. Akiwa huko aliweza kushiriki mashindano makubwa ya UEFA ambapo waliminyana na timu kubwa ikiwa ni pamoja na Tottenham Hotspur, Spartak Moscow na Dynamo Zagreb. Akiwa ndani ya NEC alicheza jumla ya mechi 63 na alitupia mabao 10. Msimu wa mwaka 2014-2015 alikuwa ndani ya klabu ya Cracovia ya Ukraine ambayo uwanja wa Stadion wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 15,000 na 16 ulikuwa wa nyumbani. Alicheza jumla ya mechi 85 na alifunga mabao 17. Msimu wa mwaka 2014-2015 alikuwa ndani ya klabu ya Kayseri Belediyespor na alicheza jumla ya mechi 13 na alitupia bao moja. Msimu wa mwaka 2015-2016 Ntibanzokiza alicheza ndani ya Caen ya Ufaransa, alicheza jumla ya mechi 14 na kutupia bao moja. Msimu wa mwaka 2015 alikuwa ndani ya KNB ambapo alicheza jumla ya mechi 4 na kutupia bao moja. Mwaka 2017 alikuwa ndani ya klabu ya Kaisar ya Kazakhstan ambapo alicheza mechi 10 na kutupia mabao mawili. 2020 sasa yupo ndani ya Yanga, amecheza jumla ya mechi 4, moja ya kirafiki dhidi ya Singida United alitupia bao moja na asisti moja. Mechi tatu za ligi kuu bara ilikuwa dhidi ya Dodoma Jiji, alifunga bao moja na kutoa pasi moja ya bao. Mchezo wa pili ilikuwa dhidi ya IHEFU, alitoa jumla ya pasi 2 za mabao. Mchezo wa tatu ambao wamecheza katika mzunguko wa pili dhidi ya Tanzania Prisons na kufunga bao moja. Na huyo ndo Saido Ntibanzokiza ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Yanga.